Moja, twende eneo la tukio tuone kilichofanyika bila kugusa walichoweka, si ndio? Ili turudi hapa sasa tupange mipango yetu namna ya kushinda hii vita. Mko tayari? Mko tayari? Haya, simameni twende.
Tunyoke bana, tunaenda wapi? Tunyoke moja kwa moja. Ono waito.
Kwa kweli nilikuwa kwenye msiba na leo ndo nimefika. Lakini kwa maelezo ni kwamba huku wanakoweka wanapeleka kwa huko ni kwao. Kwa wananchi ni huku. Sivyo wananchi walivyokuwa?
Ndivyo ilivyokuwa.
Wanadai kwamba huku ndo kwao huku na mtu asionekana analima maeneo haya. Unaona, ina maana huku unatakiwa mtu alime aje afike huku. Lakini kwenda huku mtu asiingie kulima. Na walikuta kijana hapo anapalilia hapo. Amos yuko
Amos hapo yupo mbele.
hapo tulipovuka hapo akamkimbiza, alikuwa anapalilia.
Yaani huko haturuhusiwi kuingia huko.
Ina maana hapa tulipo sasa ukishakanyaga wanasema ni kwao.
Kisha kanyaga huko unakamata.
Kwa maana bikoni sasa kwenda hivi ndio maana anaruhusiwa kukanyaga hapo kama ndo kwao.
Na unajua wanalinda usiku, hawatoki maeneo haya.
Lakini eneo hili unavyoliona hili na muda wao wanaweka sasa hawajashirikisha hata mkutano wala kikao chochote akikukaa.
Alafu jua hapa yalikuwa mahame ya watu, tulihamishwa kwa sababu ya operation vijiji mwaka 73. Ndio tulihama kutoka hapa tukapelekwa kule kijijini. Hapa kama mimi shamba letu liko pale, lakini nimeenda hifadhini na nilirithi kutoka kwa baba.
PWG. Kenya ipo hapo. Hapo jirani. Sasa baada ya kuchukua kutoka hapo wakaja wakachukua na huku. Sasa hizi walijaribu kujichukua wanaenda hivi. Na imagine rangi tulikuwa tunasema juzi kwenye kikao cha mkuu wa mkoa, ingependeza tusiende kwa vitu vyote, tufike kwenye rangi ambayo tulikuwa tunaitaja sisi, ambayo wao walikuwa wanataja kwamba ndo sehemu yao.
Kwenye ile rangi.
Sasa inabidi waweke jiko ni kuanzia kule, sisi sasa tufike kwenye yale mawe ambako wamepaka rangi, wao warudi kwenda chini, sisi turudi kuja huku. Sasa itakuwaje waje waweke beacon hizi huko ambako ni makazi ya watu mahame? Watu walitolewa mwaka 74 kupelekwa vijijini na walikuwa wanaishi huko. Mfano sehemu hii ni ya mzee Msabi. Msabi alikuwa anaishi hapa tangu miaka hiyo.
Ate kaburi hano ere.
Vijana wake ukimwona mzee wake ambaye amelidi, ambaye ni kijana wake mkubwa Maro Msabi.
Mama Musabi yuko wapi?
Ni mzee. Twende kule ni kwa mzee Gwenjo, Mkamio Mugima. Sasa pale walikuwa wanaishi tangu hizo, wakahama wakaenda kijijini, kutoka kule wanakuja kulima, ina maana sisi pale ni uso, lakini tumbo inatoka huku. Sasa mtu anakuja anasema mtu kuanzia sasa hatakiwi kupalilia mahindi, hatakiwi kuvuna mahindi, na maana akikuta huku ameingia hifadhini upande huu. Sasa imagine pale ni Kenya. Huku ni Kenya huko. Unavyoona kwenda kule umeshavuka Mangucha. Ina maana sasa Kegonga imekaa hivi. Na tulikuwa tunalalamika kwamba Kegonga imekaa pembe tatu, sasa imeshavinywa zaidi ya hapo. Sasa hao watu, je, kwa muda wanafanya hivyo tulifanya kikao cha ndani na wananchi wakaridhia kama walivyokuwa wamesema kwenye mikutano? La. Kwa hivyo ni unyanyasaji, ina maana kile kitu kilichosemwa kwamba hao ni Wakenya, mimi ndivyo ninavyohisi.
Sasa mwenyekiti, ndugu zangu, samahani kidogo. Ndugu zangu, habari za muda.
Nzuri. Lakini mbaya.
Tulikubaliana
Tulikubaliana kwamba tuje site, si ndio?
Ndio. Tusikilizane basi.
Nashukuru kwamba ametupa ushirikiano na dunia inaona kwamba jambo hili sio jambo la mtu mmoja. Ingekuwa ni jambo la mtu mmoja au jambo dogo, na maana watu wote hawa wasingeweza kutembea umbali mrefu kuja mpaka hapa. Na kwa maelezo nilipata wale waandishi wa habari, hapa hakukuwa na barabara ya magari. Haya magari yalikuwa yanapita kwenye mashamba ya watu. Yamenyanyuka kwa sababu tu mvua imenyesha hapa. Na wanachoelezwa ni kwamba wanataka hapo ilipopita magari ndio wajenge barabara ya kudumu. Kwa hiyo maana hapo ulipo ukienda inchi 2 huku utaambiwa kwamba ni hifadhini, ukija upande huu ndio upande wa wananchi. Lakini ni mpaka ambao unaambiwa wazazi walikuwa hapa, mababu na mababu wameridhiana katika eneo hili. Na ukweli ni kwamba hapa ndipo watu wanapatia chakula. Hakuna sehemu nyingine ya kwenda kulima. Watu hapa ni wakulima na wafugaji. Hawa sio watumishi wa serikali kwamba wataenda kupata mishahara ndio waishi, hawana uwezo huo. Hawa sio wafanyabiashara kwamba wana mitaji. Mitaji yao ni nguvu yao ya kulima na kuchunga katika eneo hili. Lengo la kufika hapa ndugu zangu ni kwamba tuone kilichofanywa, si ndio?
Ndio.
Sasa tumeshaona biko hii ni ya tatu.
Na upande wa hapa ni Kenya unajua.
Unaona?
Pale kuna mazao ni ya watu.
Kwa hiyo mheshimiwa diwani kwa anashauri kwamba hebu tuangalie maeneo mengine machache tuangalie ili tukamalizie mkutano wetu.
Waliotuleta pamoja na wananchi wote mnaoona kwa ujumla ni wananchi ambao wana changamoto za kuchukuliwa maeneo yao ya kulima. Kwa maana sehemu hizi mnazoziona ambazo wamechukua maaskari gemu kwamba ndo maeneo yao, ni maeneo ambayo watu walihamishwa kutoka mahame wakapelekwa kijijini, kwa maana pale kijijini wameenda kuishi ili warudi kulima huku ili wale. Kwa sababu walikuwa na kwa mfano kama eneo kama hili ni mzee Mungati, umwito kwa mwita Komori. Sasa Mangera.
Mangera.
Sasa kwa maana hivyo hapa hao watu walivyo hizo rangi mlizoziona walikuwa wanapaka kwamba ndo mpaka wao, kwa maana kuambana vilele vya milima.
Mzee Mangera.
Sasa baada ya kukuja waweke bikoni zao huku, na sisi tunasema kwamba ili mwafaka upatikane, basi washuke kwenda kule chini ili tufike mwafaka. Watu wache eneo hili la milima kuja huku juu, kwa sababu maeneo haya watu walikuwa wanaishi huku na wanachungulia kwenye mlima. Akitoka huko anakokuwa anaishi, anakuja kukaa hapa anaangalia maeneo ng'ombe wanavyochunga. Sasa ulivyotoka kuja huku akaja kupanda bikoni kule mashamba watu wamechukua. Kule tumebaki na Kenya. Kwa hivyo ni kwa mheshimiwa mbunge na waandishi wa habari, hizi taarifa zisambae na zionekane kwa jamii na ulimwengu kwa ujumla kwamba kijiji cha Kegonga Nyandage mpaka Kenya Msabi tunaonewa. Kwa maana sisi wa Tanzania araki za watu hao wote kwanza hao ni wachache, hawajatoka nyumbani mpaka watoto wanategemea chakula kinachotoka huku. Na ili ununue mahindi toka Kegonga lazima atoke kwenye mahame haya. Kwa hiyo naheshimu kama mheshimiwa mbunge ili swala lifike na kilio hiki kifike dunia nzima.
Kwa majina naitwa Tiboche Richard Lokomo, ndiye diwani wa kata hii. Mheshimiwa mbunge, kama unakumbuka tarehe 27 alikuja hapa mkuu wa mkoa akiwa na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na watu wa TANAPA, wakaweka beacon kwenye maeneo na mashamba ya wananchi. Lakini hili zoezi sisi kama wananchi tulikuja tukafanya mkutano hapa. Na mwaka 2019 alishakuja hapa Kigwangalla. Tukazungumza, tukamuonesha maeneo ambayo ni ile ambayo tulikuwa tuna mgogoro nayo ya mwaka 68, ambayo ilikuwa inazungumzia kuanzia beacon namba 273 kule Kuigoli inaambaa na vilele vya milima. Sasa hiyo tulikuwa tunagombania hapo kwa sababu mwaka 1959 Mwalimu Nyerere alikuja hapa. Liko jiwa alikuja hapa akasimama hapo mbele kidogo naitwa Lemwiti. Akazungumza akawashawishi wananchi kwamba hameni kutoka humo mabondeni mje hapa juu, angalau hiyo eneo linalobaki mwe mnalishia mifugo yenu. Wananchi wakahama wakakaa huku ambako leo mashamba yao pia yamechukuliwa. Sasa kwa namna ambavyo umeona, tumeona hapo SNP Serengeti National Park namba 1, tumeona SNP na namba 2 Serengeti National Park namba 2, lakini pia tumeona beacon za Kenya kwa upande huu. Hayo waandishi wa habari mnaona hayo ni mashamba ya upande wa Kenya, na ile beacon ambayo iko pale mlimani ambayo inaambana na vilele vya milima, ambayo hiyo GN pia inaenda mpaka Kenya. Ukiangalia kule upande wa Kenya Watu wanalima mashamba yao na hakuna mtu anayebugudhiwa. Lakini ukiona upande wa huku ambao ni upande wa kushoto wa kwetu tuliosimama hapa, wananchi wanabugudhiwa, na alipokuja kuweka beacon akasema baada ya kuweka beacon wahame. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, tulipoenda Musoma, wananchi wako hapa, tulizungumza, tukamwambia GN ambayo sisi tunaifahamu. Sasa kama ipo GN ambayo yeye anaifahamu mwenyewe, ambayo inatembea kwenye mashamba ya watu. Tumetembea hapa kwenye mashamba ya watu, hujaona vilele. Sasa vilele tunavyovizungumzia viko hapa, ambavyo yeye alikuwa anatafasiri kwamba ni vilele vya milima. Sasa vilele ambavyo viko hapo ni vilele gani? Kwa mtaona wananchi wametahamaki wako hapa. Na sisi msimamo wetu kama kata, mimi kama diwani wao ambaye nimechaguliwa na wananchi, serikali yangu ya kijiji, hakuna mtu mmoja ambaye alishiriki. Hakuna mwananchi mmoja aliyeshiriki. Watu wameumizwa hapa. Kuna watoto ambao wanne wamepigwa na miaka 14, mwingine na miaka 13, wamepigwa mpaka wakajinyea. Wako polisi mpaka leo. Lakini tunavyozungumza hapa, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba mashamba ya watu, mmeona watu walivyofanya furugu mechi. Mashamba ya watu yameharibiwa. Sasa tunamwomba Mheshimiwa Rais, sisi chakula kilichopo hapa ndicho kinachotusaidia karibia tarafa yetu hii nzima. Sasa utaona kama mashamba ya hayo yameumizwa, maana yake tumeleta nanili njaa kubwa hapa. Tutakapozungumza mwaka 2024 tunao uchaguzi wa serikali za mitaa, tunao uchaguzi wa 25, tutakuja hapa. Sasa kama wanyama ni muhimu, ni bora waje waandikishe wanyama, nyumbu waandikishwe, tembo waandikishwe na wanyama wengine hao wote waandikishwe wapige kura. Lakini wananchi hawa kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaomba tumwambie Mheshimiwa Rais kama kweli anadhamini wana Tanzania wake, kama anadhamini wananchi hawa waliopo hapa, bila kujali itikadi yetu, tuko hapa kwa umati wetu. Sisi tutalinda eneo letu na Mheshimiwa Rais aje alione. Sisi tunamwambia Mheshimiwa Rais aje aone wananchi wake tunavyoteseka.
Nyanungu oye. Oye. Sasa ndugu zangu, nakushukuru Mheshimiwa Diwani. Huu mkutano tulialika tukasema tunaita mkutano wa Wairegi. Yaani hapa tunazungumza kama kata 8 za tarafa ya Ingwe ya Juu. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa mazungumzo haya sio ya diwani, sio ya mbunge peke yake, sio ya mwenyekiti wa kijiji wala mwenyekiti wa kitongoji. Ni mazungumzo ya Wakurya wa tarafa ya Ingwe ya Juu. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa tuelewe hivyo. Na tuangaliane sura hapa vizuri. Miongoni mwetu wapo wasaliti. Uongo kweli?
Ndio wale wanaokaa
Nataka nirudie. Miongoni mwetu wapo wasaliti na wapo waliotumwa.
wengi sana.
Nataka niwaambie hapa hakuna anayetishiwa. Kwa kama unaandika upeleke, tumekuja hapa mchana kweupe na tumekubaliana kwenye mkutano.
Ndio. Ndio.
Nataka niwaambie wale wa TANAPA hawajasoma kuliko sisi.
Sana. Ndio.
Huu ndio kweli.
Kweli.
Hizo shule walizosoma huenda tumesoma zaidi yao.
Sana.
Hivyo vyuo waliopitia wengine tulioongoza tuko katika hivyo vyuo. Jambo hili ni kufa na kupona.
Sana.
Sawa. Nataka nirudie. Jambo hili ni kufa na nini? Na kupona. Na mtu miongoni mwetu mmoja akiguswa, wote lazima tulie naye.
Sana. Tutaishi nao.
Kama kuna mtu anakamatwa, bora wote tukamatwe.
Ndio.
Kama kuna mtu anateswa, bora wote tufanye nini? Tuteswe. Sisi hatukuomba kwamba hifadhi ya Serengeti ije hapa. Ni Mungu alipanga tuwe hapa.
Ndio.
Na akatuwekea mbuga ya hifadhi ya Serengeti. Alikuwa na makusudi mazuri kwamba watu wa hapa waneemeke na hiyo hifadhi ya Serengeti, na sio kama wateswa na hifadhi ya Serengeti.
Sana.
Hii ni mipango ya Mungu. Nataka niwaambie wananchi wa Nyanungu, watu wa Tarime vijijini, watu wa Tarime na Watanzania, kwamba hiyo GN tumeisoma vizuri. GN namba 235 ya mwaka 1968 imetaja mipaka ya Kenya kule mnakoona kila vyuo. Wanatuambia ujenzi wa hoteli. Kwani Kenya hawataki hoteli pale?
Waongo hao.
Yaani wa Kenya pale hawataki hoteli?
Wezi hao.
Kule hakuna view.
Wezi hao.
Wale ni wananchi wa kawaida wa Kalenjin wa Kenya wanalima pale, na sisi tunang'ang'ana mashamba tukaombe wa Kenya majirani tulime, kwamba serikali imechukua ardhi hapa. Hii haikubaliki.
Kabisa.
Mipaka hiyo ndio imekuja hapa, imesoma hapa. Senapa Kegonga 1, Senapa Kegonga 2 inaenda. GN inasema kwamba mipaka itapita katika milima ya Isuria
Ndio hii sasa.
na kwenye kilele chake.
Na sio kwenye mashamba.
Na hapa tulipo ndio kwenye kilele kile. Ndio maana tukataka tangu mwanzo hao wataalamu wasoma ramani, wasoma GN, hiyo jiografia tumesoma wote. Kwa hiyo tunajua, ndio tulitaka tangu mwanzo. Tafsiri Ya GN ya 100 1968 ifanywe kwenye vikao ili viongozi wenu tushirikishwe, tafsiri tufanye pamoja, tuulizane maswali, alafu tuje site. Wangefuata haya na ushauri wetu, mimi mbunge wenu na mheshimiwa diwani, tusingefika hapa tulipo. Ndio maana inatoka amri kwamba viongozi wa CCM hawatambuliki, mbunge hatambuliki, diwani hatambuliki, ila ngedere anatambulika.
Huo ni ujinga.
Ndio maana yake hiyo.
Wizi wa mheshimiwa.
Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba haya sio matakwa ya Mheshimiwa Rais. Rais inamfahamu vizuri Mama Samia, tumekaa naye kwenye vikao wakati wanapendekeza kutoa buffer zone, kingo kwa wananchi. Mimi nilishiriki vile vikao. Nilishiriki kutaja vijiji majina walipo wanakosea. Rais aliagiza maamuzi ya baraza la mawaziri yaende kutafsiriwa vizuri kwa wananchi, na wananchi wasikilizwe, na wananchi waheshimiwe, wenye maswali wajibiwe. Baada ya kuelewana ndio tuweke vigingi. La mwisho, GN ya 1968 haiwezi kuwekwa na mkuu wa mkoa.
Kabisa.
GN ile inatolewa kwenye gazeti na serikali. Kama ilikuwa ni kuweka, walipaswa waende kwenye vigingi vile vile vilivyokuwepo 273, 218 na kuendelea. Hapa nimeona ameandika 48, 47, 46, 45. Hivi ni vigingi vipya, vigingi vya mkuu wa mkoa na Senapa, sio vigingi vya wananchi. Na vigingi hivyo ni batili, ni batili, ni batili kisheria na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Tanzania.